Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County Mr. Speaker, na hapo 2027 sahi. Mada imekuja hapa ya kwamba uzuri gani uliona kwa matanga ya Raila Amolo Odinga? His Pekness, the Enigma himself. Mr. Speaker, mimi mazuri yenye nimeona kwa matanga ya Raila Amolo Odinga ni mingi sana. Nikianza na moja. Kwanza nashukuru William Samoei Ruto, namshukuru tu William Samoei Ruto kwa yale mazuri yenye amefanyia Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila Amolo Odinga deserve the respect yenye mtu yeyote hakuwahi tarajia ati Raila Amolo Odinga anaweza pewa respect kama hiyo. Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto, for the first time William Samoei Ruto umeingia kwa moyo yangu nusu. So Mr. Speaker, William Samoei Ruto ameingia kwa roho yangu nusu kwa sababu ya jambo amefanyia Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa na deserve respect, a maximum respect, na Ruto alimpatia. Hata kama mtu anakuanga mbaya, lakini akifanya jambo mzuri unafaa kumpongeza. Therefore, William Samoei Ruto, I really appreciate for the goodies you did to Raila Amolo Odinga. Mazuri ya pili yenye nimeona kwa matanga ya Raila Amolo Odinga, watu madungu zetu kutoka Western wamefanya jambo busara kabisa, Mr. Speaker. Hao watu wameona ya kwamba kule matanga ya Raila Amolo Odinga watu watajaa. Na watu wa ndugu zetu kutoka Western wakina Natembeya, governor, amefanya jambo mzuri na respect kubwa kwa Raila Amolo Odinga. Ameleta ng'ombe 15 cows na kaleta unga pia, cause Waluhya pia lazima wangekula. So Mr. Speaker, hiyo ni jambo mzuri sana.
Lazima ungekula.
Hiyo ni jambo mzuri sana na imenigusa roho, na George Natembeya, nashukuru sana governor kwa jambo yenye ulifanyia Raila Amolo Odinga na respect yenye ulipatia Raila Amolo Odinga. Ya tatu, Mr. Speaker, wakati ndugu yangu, brother yangu Oburu alikuwa naongea hapa nini? Hapa Nyayo. Niliona Oburu amesema ya kwamba yeye kama youth leader ako na bibi lakini tena ako na Gen Z, Mr. Speaker. Na mimi kama Oriati Bim nimekuwa nikisema ya kwamba naenda kusimama kiti ya senator Siaya County. Oburu isitoshe ameona huyu mtoto ni mtu mchapakazi, nisimpatie tu kiti pekee. Ameniletea hadi Gen Z, Mr. Speaker. Gen Z mzuri kabisa. So Oburu, mimi nitachukua kiti na nichukue hadi bibi Oburu. So Raila Amolo Odinga continue, Raila Amolo Odinga continue resting in peace. I will respect you and I will always respect Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, in entire of my life, Mr. Speaker. Because Raila Amolo Odinga vitu yenye amefanya, hata nikiona wakina Mtae, sijui Mtae, sijui anaitwa nani? Kahiga. Mtu mwenye sitaki kuongea vibaya, lakini Raila Amolo Odinga anafaa kupewa respect. Unaona gunia kama hii, Speaker, ana disrespect Raila Amolo Odinga. Eti anasema eti kifo ya Raila Amolo Odinga ni faida kwao, wanapata maendeleo huko Western, huko nini? Huko Mount Kenya. Kwani who are you people? Are you so special than these other tribes?
No.
No one is special. Hata Raila Amolo Odinga was fighting for all 47 counties. Raila Amolo Odinga was a global leader, a regional leader. Therefore, nyinyi kama mnajiona mko so special, nyinyi watu wa Mount Kenya, kaeni Mount Kenya na tunapiga kifuli. Hata kwanza kuna kitu kama Mount Kenya inatolewa kwa constitution. Kama unajua hakuna kitu kama Mount Kenya, ama enda Uganda, ama enda Tanzania. We don't want greedy people and selfish people. So Raila Amolo Odinga must be respected. Na saa hii DCP imechomwa. Ukisema hapa DCP, Hata wewe unachomwa.
Ndio. Tulia, tulia, tulia.